Okay, sasa palipo recorded. Yeah, jana tulizungumzia introduction ya cryptocurrency, ili jinsi gani ilianza, story yake, kwa nini ilianzishwa mpaka kufikia pale mpaka kuona sasa hivi tunaiona, tunajua Bitcoin, tunajua nini story yake nzima kwa tulizungumzia kwenye darasa la jana. Sasa baada ya kuwa tumeona vile, sasa leo tunaenda kuangalia au yaani jinsi gani unaweza kuanza kwamba yes, tumeiona crypto ni hii, kuna Bitcoin, sijui kuna nini. Sasa mtu anawezaje akaanza hii cryptocurrency kufanya au kivyovyote. Sasa ili uweze tunaweza kusema kujoin au kuweza kuzimiliki hizi crypto inabidi ufanye nini? Kitu cha kwanza tunazo app au tunaita website au ni application ambazo hizo zinatumika kwa ajili ya kutumia maybe, kwa mfano tunazungumzia wallet ambazo ya kuhifadhia pesa. Utaweka pesa yako katika wallet ambayo ndo kama benki yako sasa, au ni wallet ni nini, kama unavyoenda kufungua account ya benki sasa unaweka hela zako pale. So kwenye sasa ili uweze kumiliki hizi Bitcoin tunazo wallet. Kuna vitu viwili hapa inabidi uvielewe, kuna exchange lakini kuna wallet. Sasa nikisema exchange na vinatofautianaje? Kwa lazima kwanza uzipate hizi concept kamili before tuanze kuzungumzia hizi application gani inabidi uwe nazo kwa ajili ya kuanza hii application. Tuzungumzie wallet kwanza na exchange. Kuna vitu viwili, kuna hiyo nimetaja, kuna wallet na kuna exchange. Tukisema wallet, wallet ni zile tunasema okay, sorry, tukisema wallet tunazungumzia mkoba, yani kama kwa Kiswahili mkoba wa kuhifadhia pesa. Hiyo ndio wallet, tunasema ni mikoba ambao sasa huku ki online sasa zaidi, kwa sababu kwa jana tulizungumzia issue ya metaverse kwamba sasa tunatoka katika ulimwengu wa kawaida tuliozoea wa pesa yako kuwa kwenye pochi. Sasa tunapata pochi katika njia ya application au njia wallet katika njia ya application, kwamba naweza kumbe nikahifadhi pesa zangu ndani ya wallet zikakaa pale na mambo mengine yakaendelea. Sasa tunayo wallet. Wallet ni mkoba wa kuhifadhia pesa huko na crypto, ambapo kunazo wallet tofauti tofauti. Kuna kwa mfano kuna wallet inaitwa Trust Wallet. Hii ukiingia Play Store au App Store ukiandika pale Trust Wallet ni moja ya application ambayo tunaitumia na ni moja ya wallet inaitwa Trust Wallet. Lakini kuna wallet nyingine inaitwa MetaMask Wallet. Unaona inaitwa MetaMask Wallet. Nataka nijaribu kushare screen hapa ili niwaonyeshe chap chap. Ya, nadhani hapo screen yangu inaonekana. Sasa ukiingia App Store au Play Store kunayo moja, kuna hii inaitwa Trust Wallet. Ukiandika tu hapo itakuja, itakuwa na muonekano kama huu. So huu ni mkoba wa kuhifadhi. Mifano, kuna mifano za muonekano. Umeona kwa mfano hapa tunaonyesha huyu mtu kwenye wallet yake ana $1,000. So ziko ndani ya wallet. Kwa kumbe unaweza ukahifadhi pesa zikawa ndani ya wallet yako. Kama ambavyo unaweza kuweka pesa katika pochi yako ya mfukoni. Sasa huku tunazo katika njia ya nini? Katika njia ya wallet. So huu ni wa wallet. So hii wallet ni mojawapo ya wallet, lakini ni wallet ambayo ni kubwa, yaani inaaminika na watu wengi sana, inatumika. So wallet ziko nyingi, kumbuka tunaelekezana wallet ambazo ni salama zaidi kwa kutumia. Kwa kuna hii inaitwa Trust Wallet, na hii wallet ni wallet ambayo yani tukizungumzia tu issue ya wallet kwa ujumla, wallet ni kitu ambacho kinakupa uhalali, kama tulivyozungumzia crypto jana, wewe umiliki halali wa pesa yako, kwamba ukiweka pesa yako hapa kwenye wallet, wewe peke yako ndio unakuwa una access na ile pesa yako. Utapatiwa maneno ambayo itakuwa ni kama security, ina yale maneno unatakiwa kuyatunza, wala hautakiwi kushare kwa mtu mwingine yoyote. Yaani ile ni siri yako wewe binafsi, mtu yoyote akikuomba hutakiwi kumpatia. Ni kama ambavyo unavyotunza namba yako ya siri ya M-Pesa, siri ya benki na nini. Kwa yale maneno sasa ndio yanatunza, ndio yanayoshikilia sasa ile wallet yako, yaani ndio kama key ya funguo, yaani ndio kama funguo ya nini ya wallet yako, ili uweze kuingia ndani unabidi uwe na ile. Hata kama utakuwa umepoteza simu umefanya nini, ukishakuwa na yale maneno unakuja hata kama ni simu ya rafiki yako, unaweza tu ukaenda ukadownload hii application, watakuomba yale maneno ukayajaza pale, ukalogin kwenye account yako. Kwa hiyo yale maneno yanakuwa kama key, sehemu yoyote ulipo unaweza ukaenda uka.
So hii ni mojawapo ya trust wallet ya wallet ambayo inaaminika sana na sasa inatumika. Kuna moja ya coin inaitwa BNB. So trading zake mara nyingi tunakuwa tunatumia hii wallet. Kwa hiyo hii ni moja ya trust, hii ni moja ya wallet, lakini kuna nyingine hii hapa inaitwa MetaMask wallet hii hapa chini. So hii na yenyewe pia ambayo inatumika pia kwenye masuala ya crypto, kuhifadhi pesa, kutuma, kupokea. Kwa watu wanasema mimi nitawezaje kuweka hela, so hela zinahifadhiwa humu. Kama unataka kumtumia mtu utamtumia kutoka humo, kama unataka kupokea utapokea kutoka kwenye wallet kama za namna hiyo. Kwa wallet zipo nyingi. Mfano wa wallet nyingine kuna hii inaitwa Phantom. Okay, Phantom wallet. Kuja chini siku hapa. Okay, Phantom wallet. Yes, hii hapa. So hii pia ni wallet yenyewe ambayo unaona mtu anaweza kutunza pesa, maana kwa mfano balance inakuwa inasoma hapa kwamba wewe mtu kwenye wallet yake ana dola 12,000. Kuna coin zipo hapa ambao walikuwa haba hawaijui Bitcoin ndio hii hapa, kuna Ethereum hii hapa, kuna Solana, hizo zote ni coins, sijui Polygon, na mbele hapa inakuwa inasoma balance. Kwa mfano huyu Solana anazo za dola 4,000, Ethereum anazo za dola 3,000, Bitcoin anamiliki za dola 3,400, umeona. Kwa hiyo yani asset zake ndo coin ambazo amezihifadhi katika wallet yake au alizozinunua au ambazo yuko nazo. So na hii ni mojawapo ya wallet. Sasa wallet ni inakuwa haina features nyingi, yani kama unavyoiona hivi, inakuwa inakupokea, kutuma, inakupokea, kununua crypto na kufanyaje na kusend. Lakini kuna coin unazikuta kama hivi na thamani yake, yani coin moja na thamani gani? Kwa mfano kama Bitcoin moja sijui na thamani gani, na hii inakuwa hivyo hivyo, yani inaonyesha thamani ya coin. Kama umeweka pesa itakuonyesha zile pesa zako katika coin mfano ulizoziweka. Umeona kwa hapa unakuta features ni chache na kuna vipengele kama hapa, hiki cha kwanza, hapa ka pili, hiki sijui cha kuswap na nini cha kidunia ambacho ni kama browser ya hapo ukitaka kutafuta site mbalimbali kwa ajili ya kununua na kuuza na vitu vingine utavisoma huko mbele. Hizi ndo zinakuwa zinatumika sasa maana yake. So unakuta inakuwa haina mambo mengi. Umeona inapokuwa hii ni nini? Hii ni wallet. Sasa wallet na inakupa ule umiliki halali. Yaani wewe kwa mfano hivi hata ikipita miaka 10 ukirudi hapo utazikuta ziko hivi hivi, hakuna mtu ambaye ataweza kuingilia akafanyaje. Ndio maana unapokuwa unafungua wallet tunaambiwa yale maneno unatakiwa kuyatunza vizuri, yani bila ya kuchukua yale maneno ukampatia mtu mwingine, kwa sababu kisha login kwenye account yako anaweza akakuibia pesa zote zilizopo kwenye account. Kwa hiyo maana unatakiwa kuyatunza, yani kama sijui niseme nini, yani uyatunze na usimpatie mtu mwingine. Sasa hii pesa ambayo inakuwepo hapa kwenye wallet yako na hizi features ambazo zipo hapa hapa ndo tunatengeneza kitu ambacho kinaitwa wallet. Na kitu kingine kwenye wallet ni kwamba kunakupa umiliki halali. Yani kwa mfano taarifa zote zitakazofanyika hapo, ukifanya mistake, ndio maana hizi issues zinahitajika sana uwe na elimu. Ukifanya mistake, kwa mfano ukitaka kumtumia mtu, kwa hiyo nitolee mfano, kwa mfano unaona hii coin inaitwa Solana. Mtu akikwambiaje, nataka na mimi nataka uni dola 100, alafu sasa wewe ukaenda kwenye kutuma ukajikuta unatumiwa, sasa anayetumiwa, kwa mfano tukirudi kwa mfano kwenye namba za simu, mimi nikitaka kumtumia mtu pesa, yeye ataniambia labda namba yangu ya kunitumia ni hii. Kwa hiyo nampatia namba, anaenda kule anatuma. Kwa huku pia aliwasha mic nani tena?
Alipomwambia.
Aliwasha mic azime jamani. Okay. So kama nataka nimtumie mtu pesa,
Nisha mute, unaweza kuendelea mkuu.
okay. So kama nataka mimi nimtumie mtu pesa, labda nataka labda ni mtu ni kwa hiyo kwenye kunitumia, kwamba nimetoa mfano wa namba ya simu. Kwa hiyo tuzifanye hizi address ni kama namba ya simu. Kwa hiyo mtu mwenye kumtumia yeye atakachoenda kukifanya, nikimwambia nataka nikutumie Bitcoin. Kwa hiyo mimi nitamwambiaje, naomba address yako ya nini? Ya Bitcoin. Kwa hiyo kitu ambacho ataenda kwenye wallet yake atakopi address ya Bitcoin atanitumia. Kwa hiyo akinitumia, mimi nitakuja nitabonyeza kwa Bitcoin yangu yake yeye, nitasend pesa, pesa zitakuwa zimemfikia yeye kule. Hivyo ndio jinsi unaweza kumtumia mtu pesa, au ukaenda kununua kwa wakala na yeye anatumia kwa njia kama hiyo. Sasa mistake ni nini? Mistake ni pale mimi nimemwambia nitumie address ya Bitcoin, yeye akaenda kucopy address ya Solana akanitumia. Mimi nikaenda kusend hapa, sitopewa warning kwamba umekosea wala nini. Yaani sijui namba uliyoweka haipo, sijui ni nini jina, sijui ni nani, hakuna mambo ya jina huko. Huko tunaenda inform katika address. Ndio maana unatakiwa kuwa na elimu ili uwe makini na ufanye vitu vyako. Sasa akinitumia address ya tofauti, Mimi nitaenda nitasend, so mimi si nimetumia Bitcoin. Hicho kitu kikishafanyika, hata kama mimi nikisend, hata kama zikiwa ni dola bilioni 10, yaani kitendo tu cha yeye kukosea kwa amechukua address nyingine akanitumia, zile pesa zitapotea na hakuna mtu yoyote ambaye zitamfikia, hata kama zikiwa ya dola 1, hata kama ikiwa dola bilioni 1, hata kama yani zile hela kwa jinsi system ilivyotengenezwa, hakuna mtu ambaye zitakuwa eti sijui kama unakosea namba simu inaenda kwa mtu mwingine. Huku sasa hakuna sehemu itakakoenda, na wala hata sijui kwenye hii system walioianzisha sio kwamba zitaenda kwake, yani zitapotelea tu hewani. Wewe utakuwa ni kama vile umekosea, umechanganya mahesabu yani kama umeingia labda tu ukamix mix vitu ukatengeneza kitu ambacho hakipo. Ndio kitu ambacho kinakuwa kimefanyika hapa. Ile pesa hakuna sehemu ambako itaenda, maana wewe unakuwa umekosea miamala zaidi sana. Wale watu ambao wanafanyaga mining wale ndio labda wakiwa wanafanya fanya mining wanaweza wakazipata pesa kwenye njia kama yani, lakini wanaweza wakaja kuzipata, lakini hawatazipata kama zile, yani watazipata kwa uchache sana. Lakini japokuwa kwenye crypto ni pana, ina mambo mengi. Kuna jinsi ambavyo waga wanafanya huko mining zenu, wanakuwa wanatafuta zile address za watu waliosahau password na nini, so ni vitu ambavyo viko deep sana kwenye kujua crypto ni pana, unaona. Sasa lakini tu kiuhalisia ni kwamba ile pesa unakuta imepotea na wala hakuna sehemu yote inakofika, kwani kama nilivyoelezea hapo, kama vile unakuwa umemix vitu ambavyo havipo, unaona. Kwa hiyo unaona ndio una elimu kwamba mtu anaponiomba address ya coin fulani, atakuwa niende nikakopi ile ile sahihi, kwa sababu huko ndani kuna issues zinaitwa, kuna issues za network. Kwa mfano tukija tukizungumzia hapa Solana ina network yake ya Solana. Kwa mimi nikitaka nimtumie mtu coin ya Solana, au inabidi yeye kule akakopi Solana au akakopi token iliyotengenezwa chini ya Solana. Nitaenda kuzungumzia issue ya network, usijali utaelewa. Kwa mfano mtu nataka nimtumie Ethereum, sio lazima nimtumie Ethereum, naweza nikawa namtumia coin ambayo iko chini ya Ethereum, nani token ambayo iko chini ya Ethereum na nikamtumia akazipokea. Issue tu ni hakikisha address unaenda kuikopi iwe ya hiyo ya Solana. Kama mtu amekwambia mtumie Ethereum, ukakopi ya Ethereum. Kama ni Bitcoin ukakopi ya Bitcoin, usichanganye, yani ukaenda ukakopi nyingine. Ukikosea tu au pale zile address sijui ukaenda ukaanza kuandika sio ukakosea herufi, unakuwa hapo umekosea vitu. Maana wakati tunafanya ile issue copy na kupaste, hatuandiki, una copy unamtumia, na yeye kama yeye ndo anakutumia na copy anakutumia. So hivyo ndo mtu anaweza kumsaidia. Kwa hiyo nimezungumzia hiyo issue, watu wawe makini, usije ukajikuta umepoteza pesa katika mazingira kama ya kukosa maarifa kama ya namna hiyo. So hicho ni kitu ambacho ndio kwa makini nacho sana. Hata kama unaenda kununua crypto kwa wakala, hebu yani mwambie kabisa nimekuja kununua Solana za dola 2. Mwambie jina, so niuzie dola 2. Ataenda kukutumia USDT, kumbe unataka Solana. Ataenda kwa hiyo hivyo, yani unakuwa hata unapokuwa unafanya mambo yako, unafanya mambo yako smart kama mtu ambaye anaelewa. Umeona? So inakuwa hivyo. Sasa hiyo ndio jinsi ya kumtumia, lakini jinsi ya kupokea na yenyewe ni hivyo kwamba mtu nikitaka anitumie mimi, ni maana nitakuja na copy address hapa, nitamtumia, atanitumia, zitafika. Lakini nikitaka kumtumia mtu nitamwomba yeye address yake, yani kama unavyofanya kwenye issue ya namba ya simu. So huku pia tunatumia njia ya address. Ndio hivyo jinsi unaweza kumtumia, naye anaweza akakutumia ukapokea. Hivyo ndio kwenye wallet tunavyofanya. Kwa sasa nimezungumza kwamba ukikosea kitu chochote hapa, hakuna mtu ambaye utaenda kumpigia, hakuna customer care ambapo utaenda kupiga simu uulizie kwamba nilifanya muamala nikakosea, kwa hiyo naomba mnisaidie kuniweka sawa hapa, yani hii hela niweze kuirudisha. Hakuna hicho kitu. Yani wallet ni sawa sawa na wewe pochi yako ulikuwa nayo mfukoni. Ukidondosha 10,000, yani sijui wallet yako ulishikashika vibaya, ukadondosha 10,000. Hii 10,000 yangu ile uliiona, wewe ndo unajua ulikuwa na shilingi ngapi, umeipotezea wapi, umefanya nini. Kwa hiyo kwenye wallet jinsi inavyokuwa, ikitokea umefanya mistake yote humu ndani, hakuna mtu wa kumuuliza wala wa kukusaidia. Kwa hiyo ndio maana vitu vyako unatakiwa uvifanye kwa kuwa na, ndio maana unaona kitu mtu akwambia tafuta elimu, yani ni bora hata ukalipie mtu akufundishe uelewe. Wanapokuwa wanasema vile, usione sio kwamba wanakuwa eti wana wivu sana na pesa yako au wana tamaa, sijui wanakuonea sana huruma. Hapana, kwa sababu huku unaweza kufanya tu mistake moja ikakufanya ukajutia. Yani kwa mfano umemtumia hata mfano ile elfu ambayo umemtumia mtu, kosea tu address, zinakuwa zimepotea. Sasa kwa mfano ungekuwa na elimu, ina maana usingefanya hiyo mistake. Kwa hiyo kuna vitu ni vidogo vidogo tu, lakini watu hawavielewi, yani wanavichukulia juu juu kwa kutokuwa wanajua. Umeona, kwa vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo ukikosea tu address unakuta umeshapoteza pesa. Kwa hiyo sasa lazima hapo uwe unajua nani sahihi. Kwa hiyo na kitu ni kitu kingine kama nilivyozungumzia, hakuna customer care tu kwamba ukishapoteza utawapigia simu wakusaidie. No. Hii wallet inamaanisha wewe peke yako ndio unajua taarifa za na kila kitu kinachoendelea. Hakuna mtu mwingine yoyote anayejua hata una shilingi ngapi, anayejua hata huu muda sijui umemtumia mtu pesa, hakuna mtu yoyote. Yani ile ni siri yako, hakuna mtu ambaye anafahamu. So unatakiwa kuwa makini na vitu vyako unavyokuwa unavifanya hapo kwenye wallet. Ya, kwa hiyo ndo wallet. Ukisikia wallet ndo hivyo. Sasa tukiacha nimezungumzia wallet, lakini nimezungumzia exchange. Exchange nitazungumzia exchange, mfano wa exchange moja tu hapa inaitwa Binance. Hii ni trending sana, watu wengi wanaifahamu. So hii ni exchange namba moja duniani. Sasa tumetoka kwenye wallet tunakuja kwenye exchange. Exchange ni nini?
Exchange huko ni sehemu ambako ndani yake kuna tumeongezewa features zimekuwa nyingi. Umeona huku ndani ya exchange, ngoja nifungue hii picha. Unaweza ukamtumia mtu pesa kwa mfano kama hivi, lakini pia unaweza ukachagua labda kwa mfano kama unataka kudeposit pesa kwenye wallet yako, kuna njia za kudeposit sijui kwa Visa, Mastercard, sijui Apple Pay, umeona, sijui benki, lakini huku ndani yake unaweza ukachoose crypto ya kumtumia, sijui ni Bitcoin nini na nini, unaona. Lakini huku ndani yake tunakutana na vitu kama chart kama za namna hii, kwamba tunaiona coin na price fulani, tunaona kuna chart yake ambayo inaonyesha mtiririko wa kupanda na kushuka, tunaona chart yake ikiwa kwa ukubwa hivi, sijui kuna mambo ya order, sijui trade, yani mambo yanakuwa mengi mengi, umeona. Lakini tunaona kuna trading tofauti tofauti huko ndani yake. Tunakutana na trading ya future trading, tunakutana na trading ya spot trading, tunakutana na kuna mfano kuna vitu kama staking, kuna yani vitu vinakuwa ni vingi. Ngoja nikaifungue huku, ngoja nikaifungue Binance hapa ya kwa mfano unaona, kwa mfano kama hapa hivi vitu kwenye exchange vinakuwa ni vingi. Unaona sima kuna earn, sijui trading bot, sijui referral, sijui deposit, sijui P2P. P2P hapa ni sehemu ambapo watu wananunua na kuuza coin. Mimi nikiingia hapa nakutana na mawakala ambao wanauza dola. Kwa hiyo nikitaka niweke dola kwenye wallet yangu, nitakutana na hawa jamaa tu, nitawa inbox hapa, ataniuzia dola muda wowote, masaa yoyote. Kwa mfano tukiangalia huyu hapa kwenye wallet yake, hadi ananionyesha hela alionayo, ana dola 591. Kwa hiyo ni agent, ni wakala kama ambavyo unaonaga wakala wa M-Pesa sijui wa nani, na hawa ni hivyo hivyo. Mimi nikitaka niweke pesa kwenye wallet yangu, nakuja hapa nabonyeza buy na inbox, nalipia hapa automatic, nalipia. Baada ya kulipia kule anapokea, ananitumia coin zangu zinaingia. Hakuna utapeli kwa sababu hii jinsi walivyoitengeneza hii ni kwamba ukishalipia na uka-approve hapa hivi, taarifa inaenda kwa Binance kwamba huyu mtu amelipia kwa huyu jamaa. Kwa hiyo jamaa asipokutumia hela yako automatic yeye hizi hela zako zipo hapa. Kwa mfano kama umelipia dola 91, zile dola 91 kwake zinakuwa locked, yani zinarokiwa kwamba yeye anakuwa hana uwezo wa kuzifanyia kitu chochote. Yaani ambacho anakuwa amebakiza tu ni kuziprove ziingie kwenye wallet yako. Kwa asipo prove it means kwake hazitobaki na kwako hazitofika. Kwa hiyo lazima tu approve ili aendelee na uwakala wake, kwa sababu haitakuwa ina maana yoyote. Kwa hiyo inasaidia sana utapeli kupungua. Kitu kingine tukiangalia hapa ili usitapeliwa, tunaangalia mawakala hao hapa ambao na wameketi kiblue. Kwa hiyo it means wanakuwa wameshafanya miamala kwa watu wengi na wameaminika sana. Yaani matokeo watu wametoa comment nzuri kutokana na huduma zao. Kwa hiyo ukija huku kutafuta mawakala wa kukuwekea pesa kwenye wallet, angalia mawakala wao wenye blue ticks wanakupa hiyo kodi hiyo ili usije ukatapeliwa. Kwa hiyo nitakutana na vitu kama hivi, lakini kumbuka kwenye wallet hatupati vitu vya namna hii. Unaweza kuna favorite, unaweza ukachagua coin ambazo unapenda huwa unaziangalia muda wote, token kuangalia coins ambazo ziko hot sana, watu wanazitrade sana, zilizo gain, zilizopanda sana, zilizo lose. Yaani umeona kwenye wallet yani point ambayo naimaanisha ni kwamba ujue kwani ndani ya exchange tunakutana na vitu vingi tofauti na kwenye nini na kwenye wallet. Huko tunakutana sijui na marketing, ile soko unaweza kuja ukanunua coin zako, sio unaweza ukaja ukatrade, unaweza ukaja ukafanya future trading. Hii future trading kwa watu ambao hawaifahamu iko like watu wanaofanya forex na yenyewe ni ya namna hiyo, sijui kuweka sijui leverage, sijui kufanya nini, vyote viko huku, sijui kuchora michoro na nini na nini. Kwa watu wanaofanya sasa crypto na forex, forex inafananishwa kwenye exchange ndio yani iko like forex na iko hivyo hivyo, una trade sijui Bitcoin, sijui ikipanda kuna kununua, kuna kubuy na kuna kusell vile vile. Ndio huku pia mambo sijui ya candlestick, sijui kupanda na kushuka, unaona vyote viko vinapatikana hapa, sijui kuangalia sijui chart sasa hivi imeenda vipi na vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni nini, lakini huku tunakutana na wallet. Unaona ndani ya hizi vitu tunapata wallet. Umeona hapa tuna wallet ambayo unaweza ukaweka pesa zako na zitakuwa zinasoma balance, kwa mfano inasoma dola 270 hizo unaweza kwenye wallet yako. Tuna funding, sijui tuna earn, yaani unakuta vitu ni vingi huku ndani ya nini, ndani ya exchange. Kwa hiyo sasa huku ndo fursa pia zinakuwa ni nyingi nyingi kwenye exchange, kwamba mtu anaweza kukuta mtu huku ndani yeye anatengeneza pesa, yaani kila kipengele unako kaona haka ni fursa kama mtu. Yaani kuna mtu anatengeneza pesa kwenye haka tu, kuna mtu anatengeneza pesa kwenye hii tu, kuna mtu anatengeneza pesa kwenye hii tu, kuna mtu anatengeneza pesa hapa tu, kuna mtu anatengeneza pesa hapa kwenye spot. Unaona, kuna mtu anatengeneza pesa sijui hapa kwenye future, yeye ndo fursa yake anayofanya kila siku. Yaani kuna mtu haya kwenye mtu yuko hapa peer to peer trade hapa ni wakala ndo anaishi kwa hiyo kazi. Kuna mtu mwingine yeye anafanya hii, yani unaona, ngoja nibonyeze hapa more uone vitu vilivyo vingi. Umeona hii Binance Pay, sijui nini, sijui Ramazan nini, sijui Web3 airdrop, sijui future nini nini. Yaani vyote hivi ni fursa ambavyo viko vingi. Ndio maana nakwambia kwenye cryptocurrency Kunazo opportunity zaidi yani hata 10,000 ambazo mtu anaweza akafanya na akaingiza pesa. Kuna haya mambo ya staking. Staking ni aina ya trading ambayo unawekeza pesa kwenye project fulani, kwa mfano kama ni Ethereum, unawekeza pesa yako labda kama ni milioni 10 kwenye Ethereum, then mnawekeana tunasema nini, makubaliano kwamba baada ya miezi 3 tutakupa 30% au 40% ya pesa yako. Kwa pesa yako unaiacha pale, unasubiri zile siku zikikamilika, unaenda unakuta pesa yako na ile faida ambayo mmekubaliana, kama watakupa 30%, kama watakupa 100%. Hizi ndio watu wanafanya kwenye mabenki. Sasa huko wameongeza asilimia zaidi, kule unakuta unapewa riba ndogo. Kwa mfano uta mwaka mzima tu wanakupa riba ya 10%, kwamba ukiweka pesa yako sijui tutakupa 10% ya nini, sijui ya gawio, sijui ya nini. Watu wanafanya mambo ya hisa sijui ya nini. Sasa huku unakuta unaweka dola 100 labda, alafu unaambiwa sijui baada ya miezi 3 utapewa 70%, sio 50%, sio asilimia, yaani inategemeana na project na inavyotoa hizo asilimia. Umeona, kuna hii launchpad, kuna mtu anatengeneza pesa kwa hii launchpad. Kuna jamaa mmoja anaingiza 900,000 kwa mwezi kwa kufanya hapa ka fursa tu, 900,000 kwa mwezi kwa kufanya hizi launchpad za hapa Binance. Umeona kuna mining tulikuwa tunazungumzia jana, watu wanao mine hapa mining, kuna yaani vitu ni vingi. Unajua crypto ni pana, sio kila mtu anajua. Hata mimi crypto sijui yote. Yaani kuna vitu vingine kiviangalia hapa mimi sivielewi. Unaona, kwa crypto ni pana, ina fursa nyingi ambazo sio kila mtu anazifanyaje, anazifahamu. Kwa hiyo unapoanza crypto unachagua tu fursa, mimi nataka sasa hivi ni deal na ipi. Ndio maana mimi nitakuonyesha zote ili wewe uamue, okay, nataka nitoka hapa nataka niondoke na ipi. Haya, kuna hii copy trading, unaweza copy trading ya mtu. Yaani ukawa kazi yako ni kama ganda la ndizi. Kama una mimi nime copy trading ya mtu, yeye ndo anafanya kazi ya kufanya analysis na nini, mimi nitaenda tu ninunue. Yaani akinunua nitanunua, akiuza nitauza, yaani wewe uhangaiki kitu chochote. Umeona, kwa kuna vitu kama vya namna hiyo. So hii ndio exchange. Exchange tunapata features nyingi ndani yake, na hii ni exchange ya Binance. Kwa kama unaanza download hapa exchange ya Binance, then weka pesa zako huku, ni sehemu salama kabisa. Lakini tofauti wa exchange na wallet ni kwamba hii iko chini ya watu fulani. Kwa mfano umeona hii iko chini ya hawa Binance ni shirika au ni kampuni. Kwa hiyo timu hizo wenyewe ndio wanaioperate hii. Ipo katika crypto, katika blockchain, lakini ikitokea changamoto, tatizo lolote, unaona hapo kuna customer care ipo hii hapa. Ipo wapi? Yaani huko ukipata changamoto yoyote, hii hapa juu. Umeona hapa kama kasimu. Kwa hiyo ukipata changamoto yoyote hawa wana sehemu ambapo unaweza kuwasiliana ukauliza. Ila kule kwenye wallet hakuna kitu kama cha namna hii. Kwa hiyo inatafsiri kwamba hawa ni watu wana control nini hii exchange. Kwa ndio maana tunaona kuna muda wanaongeza features, wanabadilisha features, wanaongeza aina za fursa huku ndani, wanaongeza coin mpya huku ndani. Yaani ni kitu ambacho kiko chini ya watu tayari, unaona. Kuna wenyewe jinsi ambavyo wananufaika, unakuta wananufaika kwa watu wakilist project zao katika hizi exchange wanalipia. Kuna watu wanao trade makato wanaokatwa wenyewe ndio wananufaika na vitu kama vya namna hiyo. Kwanza kuna jiuliza wenyewe wananufaikaje kuzitengeneza hizi? Je, wanakuja kuondoka na nini? Hapana. Wenyewe wananufaika kwa njia kama hizo makato unavyoweka huko pesa, kuna makato wanakatwa, unavyo trade kuna makato wanakatwa. Ukitaka kuzitoa pesa kuzipeleka kwenye wallet kuna makato ambao unakatwa. Kwa hiyo wenyewe ndio wanakuwa wanachukua kwa ajili ya kuzidevelop hizi exchange au wallet au vitu vingine. Kwa hiyo hiyo ndio exchange na wallet. Sasa kitu ambacho nilikuwa nimekizungumzia hapo mwanzoni ambacho kinaweza kikamchanganya mtu kidogo ni issue ya token na coin. Nikaizungumzia sijui kwenye wallet huku ndio mtu itakuwa rahisi kunielewa. Ngoja tufungue Trust Wallet hapa. Yes, mfano kwanza wallet unaweza ukawa nazo nyingi. Mfano umeona mimi hapa hivi, kwa mfano inatumika kufundisha, kuna umeona wallet 1, 2, 3, 4 na wallet 5. Kwa hiyo unaweza kuwa na wallet nyingi, unasema mimi hii wallet hii nitawekea pesa zangu nyingi, hii nitawekea labda kwa mfano hii itakuwa ni wallet kwa ajili ya special, kwa ajili ya trading ya kitu fulani, hii itakuwa ni wallet kwa ajili ya kitu fulani, itakuwa ni wallet. Kwa hiyo unaweza unazo, yaani unaona hapa kwa kujumlisha hapa unaweza kufungua wallet nyingi, hakuna limit kwamba usiti uwe nazo ngapi, unaweza kufungua nyingi kadri uwezavyo. Kwa hiyo hicho ni kitu pia inabidi ukifahamu. Kwa sasa ukishakuwa na wallet kama namna hii, huko ndani kuna kitu kinaitwa coin na kuna kitu kinaitwa token, lazima pia ukielewe. Kwa mfano Bitcoin haina, Bitcoin ni coin na hii hapa nini BNB pia ni coin. Okay, hii ni wallet gani? Ngoja kuna wallet ambayo nikiitumia hapa itakuwa ni okay, ndio hii sawa. So tuna Bitcoin hapa, sijui tuna Ton, tuna Ethereum, tuna BNB. Hizo zote ni coin ambazo unaziona hapa. Sijui Matic, yes, Matic ni coin pia, umeona. Sasa coin na token ni nini? Ngoja nizungumzie kwanza BNB. Hii inaitwa coin ya BNB.
Ambao unaona coin ya BNB, hii ndio coin ya hapa jamaa. Hii ndio coin ya hii hapa exchange ya Binance. Hawa jamaa wana coin yao inaitwa BNB. Ndio maana ukiangalia hiyo nembo zinaendana. Kwa hiyo hii ni coin yao. Sasa kwenye crypto kuna kitu kinaitwa coin na token. Tukisema coin tunamaanisha sarafu mama katika blockchain yake. Nikisema sarafu mama katika blockchain yake ni nini, utanielewa vizuri. Kila coin, yani kila sarafu ambayo nimeionyesha hapa nikasema ni coin, yani kila sarafu, kwa mfano kama hii, kwa mfano hii, kwa mfano hii, kwa mfano hii, unaona kuna zingine naziruka, hii, hii na hii. Unaona tofauti wake, hii hapa haina ka kitu kingine hapa chini, hii hapa na hii pia haina ka kitu kingine hapa chini, hii hapa haina kitu kingine hapa chini, hii hapa haina. Angalia hii ina kanembo haka, lakini angalia hii ina kanembo haka. Sasa hiki kina maana gani? Ninaweza kuzungumzia hii hapa. Hii ni coin. Kwa hiyo tunapozungumzia coin tunamaanisha ni sarafu mama katika blockchain yake. Baada ya kuwa imetengenezwa Ethereum, ikasupport coin zingine kutengenezwa, zikatengenezwa. Hasa coin zingine zilivyotengenezwa, baada ya kwenda kutengenezwa, kwa mfano coin kama hapa BNB, wakaona sasa sisi BNB kama BNB ni coin. Kwa hiyo coin kama coin inakuwa ina blockchain yake, yani tunasema database yake. Kwa hiyo inapokuwa na database yake inakuwa ni means inajicontrol yenyewe kama yenyewe, haihitaji msaada wa kitu kingine pembeni ili stable yenyewe kama yenyewe, umeona? Lakini hii coin kama coin ndani yake inaweza ikazalisha kitoto, yani ikatengeneza coin nyingine ndani yake, yani ikatengeneza coin. Sasa kitu kitakachokuja kutengenezwa kutokana na hii coin kinakuwa hakiitwi tena coin, kinaitwa token. Kwa hiyo token kwa lugha rahisi ili unielewe ni kama kitoto kilichotengenezwa kutoka kwa coin. Kwa hiyo coin ikitengeneza kitu kipya ndio tunapata kitu kinachoitwa token. Tumeelewa vizuri hapo kwamba coin ikitengenezwa kitu kipya chini yake ndio tunapata kitu kinachoitwa token. Sasa kwa nini token zina, ili uweze kuwa na coin it means ni sio kazi ndogo. Yaani ni project inabidi iwe kubwa, uwe na yaani uwe kuna vitu vigezo vingi vingi, yaani sawa sawa na mtu sijui kufungua media kubwa Wasafi. Sio rahisi. Ndio maana unakuta wanafungua vyombo vidogo vidogo vya habari, unakuta kingine ni chombo cha habari kiko chini ya. Sio ni chombo cha habari kiko chini, kwa mfano kama studio za East Africa TV ziko ITV. Umeona? Kwa hiyo unakuta hizi studio hazijaweza labda kustable zenyewe, labda kuna mitambo fulani hazina au zina kitu fulani hazina. Kwa hiyo inabidi zika share na ITV ziwe chini yake ili ziweze kustable zenyewe kama zenyewe. Kwa zenyewe kama zenyewe kusimama peke yake zimeshindwa. Unaona kitu kama cha namna hiyo. Kwa hiyo sasa na kwenye coin pia coin haiwezi kawa token haiwezi kusimama peke yake kutokana na unakuta haiwezi kutimiza vigezo vya kuwa coin. Kwa hiyo inabidi itafute mgongo wa kusimamia. Kwa hiyo itafuta mgongo wa kusimamia, inaweza kama katafute mgongo wa kusimamia kwenye hii hapa blockchain ya BNB ambayo ni coin. Kwa hiyo sasa kije kutengeneza kitu kingine kutokana na hapo, hapo ndo tunapata kitu kinachoitwa token. Kwa hiyo token zinakuwa zinatokana na coin. Sasa hapo kwenye token sasa ndipo huko sasa sisi tunazo trade hizo, ukisikia sijui shitcoin nini, zote zile zinakuwa ni token. Zimetengenezwa kutokana na coin fulani. Kwa hiyo zingine utakuta zimetengenezwa kutokana na BNB, zingine utakuta zimetengenezwa kutokana na hii hapa Ethereum. Umeona, hizo zote zinatengenezwa na Ethereum. Umeona, kwa hiyo ikiwa coin kwanza utaona muonekano wake unavyokuwa. Inakuwa ipo hivi, utakuta hapa imeandikwa sijui nini, yaani imejitegemea, haina maelezo mengine huku ndani. Sasa ngoja nikakuoneshe token. Umeona token? Au umeona hii hapa token? Umeona ya nini? Ya hii hapa BNB. Umeona hapo unakuwa na kanembo kake kwamba hii hapa haijaweza kusimama yenyewe kama yenyewe, imetengenezwa chini ya BNB. Ndio maana hapa chini unakuta imeandikwa BEP20 BNB Smart Chain, lakini hii ni Trust Wallet, ni coin inaitwa Trust Wallet, ni token inaitwa Trust Wallet, lakini imetengenezwa chini ya nini? Chini ya BNB Smart Chain. Kwa ndio maana unakuta hapa inakuwa zile chain ambazo zimetengenezwa chini yake zinakuta zimeandikwa hapa kwa maherufi madogo, mnaona hapa herufi ndogo, kifupi cha BNB Smart Chain ndio BEP20. Kwa hiyo sikuchanganya. Lakini ikiwa coin uikuti kama hivi, sio na kidogo kitoto sio nini, hapana. Yenyewe unakuta ni mwamba, yani amesimama kama hivi. Ana mambo mengi, ana mtu ambaye anahitaji kumsimamia ili awe yeye, unakuta ni yeye kama yeye. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. So hizi ndio mfano wa coin. Kwa hiyo lugha rahisi elewa kwamba tukisema coin tunamaanisha ni sarafu mama ambayo yenyewe sasa inajisimamia, haihitaji mtu mwingine hapo katikati ili iwe yenyewe. Umeona? Ndio maana tunakuja tukija tukatengeneza kitu au token kutokana na hii, ndio tunakuja tunapata token. Kwa hiyo kuna token zingine ziko chini ya Ethereum, kuna zingine ziko chini ya BNB, kuna nyingine ziko chini ya hii hapa inaitwa Matic, kuna nyingine ziko chini ya Solana, kama ya namna hiyo. Sasa sijazungumzia inaga hayo mambo. Kumbuka Bitcoin tumesema mara kwanza ilivyotengenezwa ilitengenezwa kama coin, haikutengenezwa kwamba ilikuwa na uwezo wa kutengeneza nani sarafu zingine chini yake. Kwa ndio maana yenyewe hainaga hizo mambo za token. Yenye nazo ni hizi kama sijui BNB sijui ni nini na vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo sasa ikitengeneza chini yake unakuta ndio inakuwa. Kwa hiyo unakuta hata kwenye kufanya miamala, kwa mfano unataka kununua token ambayo iko chini ya BNB, badala ukakatwa makato kwenye ile unakuta makato unakatwa hapa. Kwa hiyo lazima ili uinunue ile lazima uwe na BNB. Kwa hiyo kusema tu yenyewe haiwezi. Kwenye makato unakuja unakatwa hii. Ukinunua sijui Ethereum, badala ya kukata ile shitcoin unayonunua inabidi tena uwe na hii hapa BNB ambayo ndio yenyewe ikatwa kama makato ili uendelee na mambo yako mengine. Kwa hiyo wale ambao wanaanzisha jinsi wanavyonufaika na zile ambazo wametengeneza chini yao, wanakuwa wanachukua yale makato, umeona. Kwa hiyo nadhani hapo ni concept ya token na coin kila mtu ameweza kuielewa. Kwa hiyo utakutana na mtu mara mwingine anakuambia coin ni token. Sasa unaona unasema mbona anasema coin na token kama vile kitu kimoja, sio kitu kimoja. Kwa hiyo vitu vinatofautiana kama namna hiyo, na lazima uvielewe kwa sababu kwenye shitcoin huwa hatutrade coin, tuna trade token ambazo unakuta maybe ziko chini ya BNB au maybe ziko chini ya nini? Ziko chini ya BNB au ziko chini ya Ethereum. So huo ndo tofauti kati ya coin na token. So hapo tumezungumzia exchange, tumezungumzia wallet, tumeziona hizi coin ziko namna gani, lakini tumeziona token ambazo zinatengenezwa kwa namna yake, zinatengenezwa chini ya. Kwa hiyo sasa ili uweze kuanza, kwanza hivi ni vitu vya kwanza best inabidi uwe navyo, wallet au exchange, vyote ni vya muhimu kuwa navyo. Kwa hiyo ni vizuri ukadownload Trust Wallet ukawa nayo, au ukadownload wallet yote, lakini kama ukianza na Trust Wallet ukaja ukadownload Phantom, ni vizuri ukawa zote tu ukawa nazo. Ya utazitumia kadri tunavyoendelea utaelewa jinsi gani zinatumika, lakini hii mtu ameshaelewa kwamba hizi coin zina maana gani. So kitu kinachofuata hapa katika wallet, ukishaelewa coin na token ni nini, kinachofuata hapa ni labda uone features hapa zina maana gani. Hapa hivi tutaonyeshwa balance. Kwa mfano mimi nikiweka pesa zitasoma hapa hivi, umeona? Haya, nikitaka kumtumia mtu nitakuja hapa sehemu ya send. Kwa mfano sasa mtu ameshanipa address yake. So unaona hapa sina kitu chochote, ndio maana naandikiwa buy crypto. Kwa hiyo nataka ninunue ndio niweze kutuma. Kwa kama ningekuwa hapa nina kiasi chochote, nikianza hapa kwenye send, pangeenda pakaniomba address. Kwamba weka address ya mtu unataka kumtumia. Kwa nikiweka address ningemtumia mtu yoyote. Nataka kupokea mtu anasema nataka nikutumie Bitcoin. Nakuja na click hapa, nataka nikutumie BNB. Nachagua, ameniambia nataka nitumie nini? Ameniambia nataka nitumie BNB. Ah, kumbe ni BNB. Nakuja naingia hapa kwenye BNB na copy address namtumia. Kwa hiyo ni kama namba yangu ya simu. Yaani akienda tu pale akabonyeza akasend, tunahesabu ni kama sekunde ngapi? Sidhani hata kama zinaweza kufika 20, 30, 40, basi fanya dakika moja. Japokuwa haifiki, hela zinakuwa zishasoma hapa. Mimi tunakuwa na refresh hivi, na refresh hivi, na refresh. Ndani ya sekunde ngapi kitu kinakuwa kishasoma hapa. Umeona? So hivyo, so hakuna mambo sijui mtandao umesumbua, sijui umetuma hela inabidi wapigie M-Pesa, sijui Tigo Pesa, hela uione, hakuna kitu cha namna hiyo. Yaani kwa mtu akishakusendia ni amesend, ukiona hazijafika unajua labda hajasend, anakudanganya. Yaani kwa mtu akishasend amesend, na akishasend hawezi akufanyia uone, kwa sababu ukifanya muamala huwa kuna kwamba kuna tunaziita ni link za ule muamala. Unakuta kuna link ambayo ukiifungua inaonyesha kila kitu, kama huyu mtu alituma hii pesa saa ngapi na dakika ngapi, alituma shilingi ngapi, unasoma kabisa ile kile kilist, yani kama sio ni kilisiti au ni kinini kile ambacho kinaonyesha kitu kwamba labda alikata makato haya akatuma, kwa kama akutuma ukimwambia tu nitumie basi atakuwa hana. Kwa hiyo yani huko kila kitu kinakuwa kiko wazi, hakuna kujificha wala kudanganya danganya vitu. Unaona, kwa hiyo hii ndo wallet. Kwa hiyo mimi naweza nikamtumia mtu pesa, lakini pia naweza nikapokea pesa kutoka kwa mtu mwingine, naweza nikabuy, yani kununua, naweza nikasell kuna issues za benki, lakini hizo tuzitumiagi sana, zinasumbua. Kwa tunatumiaga kule kwenye exchange ya Binance. Naweza nikajitumia hela kutoka hapa zikaingia moja kwa moja hapa hivi kwenye wallet. Kwa hiyo naweza nikaenda kwa kumbe njia ya kuweka pesa pia nielekeze hapa hapa fast fast ili uelewe. Njia ya kuweka pesa kwenye wallet sasa. Sina hata 100, nitawekaje? Nitaingia hapa peer to peer trade baada ya kuwa nimeshafungua Binance yangu. Nikishaingia kumbuka hapa nitafikia kwenye soko la mawakala sasa, wale ambao wanauza kama tulivyoangalia pale, na mtandao wangu unasumbua inachelewa kufunguka. Wapo mawakala. Kwa hiyo mimi nikija hapa nitanunua, nitamtafuta wakala wangu ambaye ana blue tick, mcheki. Nikishamcheki nitafanya naye mawasiliano, nitaweka amount ambayo nataka ninunue, nitanunua labda $100. Nikishanunua $100 au $10. Nikishanunua $10 atanitumia, zitakuja zitasoma hapa kwenye wallet yangu. Zikishasoma kwenye wallet yangu, nitakuja nita withdraw. Nitasemaje sasa zile nataka nikazipeleke kule kwenye wallet na nika trade shitcoin. Nitakuja hapa nita withdraw. Views and spot. Nitakuja hapa nita withdraw. Kwa hiyo niki withdraw nitaambiwaje unataka ku withdraw coin gani? Labda mimi nataka nika withdraw BNB au nini. Kwa hiyo kuna ambayo nataka naenda ka withdraw, lazima kwanza hapa kwenye Binance niwe nayo tayari nimeshanunua au ndio ile nimenunua kwa wakala, au kama nimenunua USDT ni convert ile coin alafu nirudi kwenye wallet nika copy address. Iwe ni hapa au kwenye Phantom, labda nataka nikapokee labda BNB.
Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye BNB, nitacopy address ya BNB kufanyeje? Ku receive. Alafu then nitakuja kujitumia hapo, nimeshanunua sana. Kuja hapa najitumia, nikishajitumia hapa zinafika, nakuja zinasoma. Kwa tayari hivyo ndio njia rahisi ya kuweka pesa kwenye wallet yako bila kuwa na process. Kwa hiyo umeshaweka kwenye wallet. Kwa hiyo kuna ngapi zitasoma. Unataka kuziuza pia, so kule kwenye Binance tunatumia tuna mambo mengi, unakuja tu hapo una send, unakopi address yako kule Binance kama ni ya BNB, ukishamaliza kuzisend hapa zitafika kule, utaingia pale kwenye soko, umeona hapo kuna kubuy na kusell kwenye hili soko hapa. Je, turudi. Maana tuna muda unakimbia kweli kweli. Pair to pair trade. Umeona hapa hivi, mimi hapa niko kwenye kubuy. Kwa pia unaweza ukasell ukawauzia mawakala. Yaani pia kama unaweza kununua unaweza ukawauzia. Unaona wananunua dola kwa no, I think yaani wananunua. Kwa kama unazo sasa unaweza ukaja hapo ukawauzia. Ukawauzia kiasi chochote tu wakanunua. Kwa hiyo kwenye kuwauzia utawatumia, ukishawatumia ukishapokea na kutumia hela. Yaani hapo ndo njia ambayo ulikuwa una hela yako mkononi. Yaani sasa hii hapa nikuonyesha sasa njia rahisi ambayo unaweza kuitumia. Ulikuwa na pesa mkononi labda ni 10,000. Umeenda kwa wakala wa M-Pesa au Tigo Pesa, unamwambia niwekee hii 10,000 Tigo Pesa hapo. Akishakuwekea tu ni M-Pesa ni Airtel, akishakuwekea ile pesa pale. Baada ya kuwa amekuwekea, si umesoma pale 10,000 umewekewa. Baada ya pale unakuja Binance. Ukishafika Binance unatafuta wakala, unamwambia nataka ninunue dola 5 labda dola 4. Ah, okay fine, anakuambia lipia. Ukishalipia pale anakuja anakutumia. Akishakutumia zinasoma hapa kwenye Binance. Baada ya kusoma unajitumia kwenye wallet. Au kama una trade huko kwenye Binance basi unaendelea na mambo yako. Sasa unataka kuzitoa hela zako zirudi M-Pesa au Tigo Pesa, unakuja hapa kwenye kusell, unauza. Ukishamuuzia unamuuzia wakala. Umeona kuna mawakala hapa wa M-Pesa na wako wengi. Au usifikiri mimi je nikija hapa nikamkosa, hebu angalia. Sasa unasema utamkosa, angalia mawakala walivyo wengi kama mvua. Yaani wanachagua. Unakuwa utachagua hapa unataka wa M-Pesa, unataka wa Airtel, unataka wa mtandao gani, unachagua wakala yote ambaye unaona kwa mfano kama huyu anauziwa kwa 2600, kila wakala unataka na rate yake ambayo ananunua. Kwa hiyo unachagua rate ambayo utaipenda, unamuuzia, au kama ni unataka kununua unanunua. Kwa hiyo ndo njia ya kuweka pesa kwenye wallet, lakini hiyo ndo njia ya kutaka kutoa pesa. Kwa hiyo it means hapo tumeangalia vitu vingi sana na tuko nje ya muda dudu. Ngoja nifanye summary ya kile nilichokizungumzia, then nikaribishe maswali. Nafanya summary ya kile nilichokizungumzia, then nikaribishe maswali. Okay, tulianza leo tumezungumzia issue ya kwamba mtu anapotaka kuanza inabidi awe na vitu gani, na vitu ambavyo tumeviangalia, tumeangalia wallet, lakini tumeangalia exchange, kwamba hizi ni sehemu ambapo kumbe mtu anaweza akahifadhia pesa yake hata akiwa na 10,000 mkononi, kumbe anaweza kazi hii 10,000 akaiconvert ili iweze kwenda kwenye hizi wallet, ambapo tumeangalia njia ya kuconvert, tunaweza ukanunua kwa kupitia mawakala. Tukaona kumbe inabidi kwanza uijue wallet ni nini, lakini uijue exchange ni nini. Kwa hiyo tukaiangalia wallet inafanyaje kazi na ipoje ipoje na ndani yake kuna nini, tukaangalia na features zake, then tukaangalia exchange. Kwenye kuziangalia hizi tukagundua kumbe mtu huku ndani yake anaweza kukutana na fursa tofauti tofauti ambayo atachagua kuanza kuifanya. Kwa hiyo baada ya hapo pia tukaangalia ndani yake kama kuna mawakala ambao ukitaka kudeposit au kuweka pesa kwenye wallet unaweza ukawatumia yani bila kuhusisha mtu mwingine. Kwa hiyo utaenda tu kwa wakala pale automatic utalipia, utanunua kwa zako zitakuwa kwenye wallet. Ukitaka kufanya trading ukajitumia labda kwenye Trust Wallet, kwa sababu trading ya shitcoin ndio maana tunajifunza tu wallet. Trading ya shitcoin haifanyiki katika exchange, inafanyika katika wallet. Umeona tumezungumzia wallet, lakini tumezungumzia exchange. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa pale umejiwekea pesa katika wallet yako, sasa unaweza kufanya trading ambapo huko bado hatujafika, tutajifunza darasa wallet, unaweza kufanya mambo yako. Ukitaka ku withdraw pia nimeelekeza njia ya ku withdraw ambapo pia unaweza kufanyaje, unaweza kutoa pesa. Lakini tumeangalia tofauti kati ya coin na token, kwamba tukagundua kumbe token inakuwa ni tunaweza tukasema ni mtoto wa coin, kitu ambacho kimeshindwa kusimama au ku stable chenyewe. Kwa hiyo tumezungumzia vitu vingi vingine hata sijavizungumzia hapo. Kwa hiyo sasa nikaribishe maswali kwa mtu yoyote ambaye ana swali kwa hizi dakika kama 10 za ili tuweze kufunga darasa letu la leo. Karibuni sana kwa yule mtu ambaye ana swali. Kama utakuwa una swali alafu na mic yako iko off, so nilimute mic ili watu mkiingia tusije tukawa tunashindwa kuelewana kama darasa jana lilivyokuwa. Kwa kama una swali, ukiclick hapo ki mic chako hapo chini kitakuonyesha kama unanyoosha mkono. Kwa hiyo mimi hakikisha usinyoshe mkono kama huna swali. Jamani, kwa wengine wanabonyeza bonyeza tu. Kama unajiona una swali ndio pa click hapo, alafu mimi nitakuona unanyoosha mkono, then nitakuruhusu ili uweze kuzungumza.
Haya, naanza na huyu nani anaitwa sijui ni Bira, ni Bir nani? Haya, kuna huyu Baru uliza. Okay, Baru nani? Mabura, karibu. Naona umenyoosha mkono. Kuna Mabura, kuna huyu naye anaomba kuzungumza. Kuja ni waruhusu wote. Kama una swali unawasha mic, unauliza swali. Twende faster faster tumebaki.
Halo.
Karibu.
Haya, sasa walivyofahamu mie muundo wa coin na token, kwa mfano kama kungekuwa hakuna Tigo isingepatikana Tigo Pesa au vipi?
Sijakusikia vizuri, si upo kwenye kelele kelele.
Anasema vipi? Walivyofahamu mie katika muundo wa token na coin, kwa mfano kama ungekuwa hakuna Tigo isingepatikana Tigo Pesa au vipi?
Yes, uko sahihi.
Basi hayo.
Okay, so unaweza kazima mic kama ulikuwa na swali. Okay. Karibu mtu mwingine mwenye swali jamani. Twende faster faster.
Mimi na swali na kiongozi.
Karibu, karibu, karibu.
Ya hapo umeniacha, yani hapo kwa mfano kwenye wallet hapo alafu na Binance hizi umezungumzia kwa mfano kutoa labda nachukua kutoka labda P2P kwa mtu na nunua labda kwa wakala, si ndio? Naingiza kwenye Binance yangu. Sasa sijajua utofauti wa yani, kwa mfano hii shitcoin unaweza ukaihold kwenye Binance au lazima uwe na wallet kwanza?
Yeah.
Yani wallet na Binance
Hauwezi. Ndio maana tunajifunza kutumia wallet. Shitcoin hazipatikani kabisa kwenye exchange.
ya nataka, yani swali langu nataka kujua wallet, yani hizi kwa mfano umezungumzia hizi wallet na Binance kuna utofauti gani?
Yeah.
Sijaelewa hapo.
Utofauti ni kwamba Binance, nimezungumzia utofauti kama Binance tunapata features nyingi. Lakini sasa kitu ambacho kinachozitofautisha, nikawasha mic analeta kelele huyu. Kitu ambacho kinazitofautisha ni kwamba features ambazo tutazipata Binance sio zote tutazipata kwenye wallet. Na features ambazo tutazipata kwenye wallet sio zote tutazipata kwenye Binance. Kwenye wallet tuna trade shitcoin, kwenye exchange, yani kwenye Binance hatuwezi tuka trade shitcoin. Kwenye wallet tuna vitu vinaitwa DEX, huko ndo tunanunulia hizi shitcoin, huko ndo tunaangalia sijui token mpya. Kwenye Binance hauwezi ukakutana na kitu kama cha namna hiyo. Kwenye Binance kuna watu wanafanya, kuna soko, kuna peer to peer trade, kuna watu wanafanya staking, kuna watu wanafanya sijui mining, kuna watu wanafanya nini. Kwenye wallet hivyo vitu havipo. Kwa hiyo tofauti ni kwamba kuna vitu vinapatikana huku, huku havipatikani, kuna vitu vinapatikana huku, kule havipatikani. Nahisi hapo umenielewa.
Ya, nimekuelewa. Ya, na nataka kujua hiyo wallet gani ambayo iko more compatible to Binance, yani kwa haraka zaidi ambayo wewe unaitumia.
Binance wallet yake humo ya Binance. Yaani application hiyo ndani yake humo ina wallet.
Ya wallet hiyo ambayo ulikuwa unatuonesha ni ipi ambayo ni nzuri, which is the best yani kutumia?
Trust Wallet, Trust Wallet.
Trust Wallet, okay.
Ina depend unafanya yani una base kwenye network ipi, kwa sababu kila network zina wallet yake nzuri. Tukisema Ethereum ina hiyo MetaMask, tukisema BNB ina hiyo Trust Wallet, tukija kwenye Solana kuna Phantom. Kwa hiyo bado kuna vitu vingi ambavyo mtu bado anatakiwa kuvifahamu.
Ah, okay.
Okay, karibu mtu mwingine mwenye swali.
Mi na swali hapa. Swali langu linahusu kwamba sasa kuna uhusiano gani kati ya
Halo, naomba kwanza niulize mimi mashi. Halo,
Umepotea mkuu. Unasema tu kuna uhusiano gani zenu kwa.
nauliza.
Yes.
halo,
Halo.
Aongee mmoja basi, aongee mmoja.
Naomba kuuliza.
Yeah.
Kwa nasema ni shitcoin, lakini mpaka sasa hivi sijaona sehemu ambapo umegusia shitcoin. Yani naona ni BNB, sijui hiyo, yani coin nyingine. Hiyo shitcoin inakuwaje maanake?
Okay, nimekuelewa. Wewe najua una haraka sana ya kuzijua shitcoin, lakini kila darasa tunavyojifunza tunaenda kwa process. Usingeweza kupata concept ya shitcoin hata kabla hujaelewa crypto ni nini. Kwa hiyo ndio maana tunatengeneza concept kamili ya shitcoin.
Ah, okay.
Kwa huko ndo tunakoelekea.
Ah, asante.
Yeah. Karibu
Shitcoin, naomba afungie Shisho, naomba awashe maiki.
Shisho, karibu.
Mimi nafikiri swali langu lilikuwa linahusu kuhusu yani uhusiano uliopo kati ya shitcoin na hiyo Binance. Sasa sijui kama ndo nimerudia hilo hilo, ila nataka kujua uhusiano wake.
Yeah, hamna Hazina uhusiano wowote.
Malizia swali lako na wewe pia Mr. Shitcoin atajibu wote kwa pamoja.
Naomba na mimi kuuliza swali.
Karibu.
Unapo nani jina la token kule kwenye Trust Wallet, labda jina la ukaliandika pale, zinakuja token nyingi. Sasa kuijua ambayo ni halisi uweze kuchukua address yake ndo nashindwa kuelewa kwamba utaijuaje kwamba labda ndo hii hapa. Labda kwa mfano ukiandika Shiba Inu zinakuja nyingi, kuijua sasa halisi ni ipi ili uweze kuchukua address yake.
Yeah, Nishakuelewa kwenye issue ya address ya kuandika majina, huwa ushauriwi kutumia kuandika majina. Ndio maana unakutaka kila token ina address yake. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia address kuitafuta kuliko kutumia jina, kwa sababu ambazo zimetengenezwa kwa jina hilo zipo nyingi. Kwa hiyo kama unataka kutafuta hiyo, tafuta address ya hiyo coin husika au ya token husika, ili ukaitafute kwa kupaste pale address. Unapokuwa una paste pale, kwa kuna option kwamba andika jina au weka address. Sasa wewe tumia njia ya address, usitumie njia ya kuandika jina.
Hapo nimekupata.
Okay, karibu mtu mwingine mwenye swali, tunamaliza dakika 2 siku 3.
Samahani bro hapo.
Yes.
Nilikuwa na swali. Umeongelea jinsi ya kudeposit hela kwenye wallet kupitia Binance Seti. Sasa mimi swali langu lilikuwa ni kwamba unawezaje kwa nili kudeposit hela kwenye wallet yako bila nili kutumia Binance?
Okay, njia ambayo wakati tunaitumia kupost hela kwa kupitia wallet, huwa tuna mawakala ambao tayari tunawasiliana nao.
Swali.
Kwa mfano kama mimi pale Binance nishapata mawakala ambao, unajua mawakala ni watu kama wewe, umeona? Kwa hiyo ambao tayari nafahamiana nao, labda nishafanya nao kazi muda mrefu. Kwa hiyo yule wakala, kwa mfano mimi nao mawakala labda nitawapatieni. Labda huyo wakala au ni unajua wakala ni mtu kama mimi tu yani, unaona? Ambaye tu naweza nikawa ninauza hizi crypto. Kwa hiyo tunafahamiana, yeye mimi haina haja mimi mpaka niingie kule Binance aanze tu simu. Drop WhatsApp, njoo WhatsApp hapa nina shida na dola 10. Kwa namtumia address ya wallet, ananitumia dola 10. Ndo wakala anapatikana kule Binance, lakini pia kunaweza nikachat naye WhatsApp. Kwa hiyo hiyo ndo njia ambayo tunaitumiaga, yani kutokujifunza process juu ingia Binance uanze kuwasiliana naye. Kuna mawakala unakuta tu ni wakala wako tayari mnafahamiana, kwa hiyo unakuwa ukimtumia pesa anakutumia, yani tayari hata mnaaminiana, umeona? Kwa hiyo ukimtumia pesa anakutumia na hivyo. Kwa hiyo kuna mawakala tayari ambao anaaminika tunawatumiaga, so lazima pia uende Binance. Hiyo nimeelekeza kwa njia tu ya mtu ambaye anaanza, njia ambayo ni nzuri kwa. Karibu swali la mwisho.
Mwalimu,
Halo,
Yes.
halo. Mi swali langu ni kwamba.
mimi ni kwa sababu nilikuwa sijakusikia vizuri, nataka kujua hapo kwenye upande wa token na upande wa coin. Bila shaka nilikuelewa, ulisema upande wa coin ulisema ni sarafu mama katika blockchain yake ambayo haihitaji uhimili wa kuweza kushikiliwa na kitu kingine, lakini katika token nikashindwa kuweza kukusikia. Sasa sijajua ni simu yangu mic ndo nakuwa nashindwa kukusikia au ni mtandao ulikopo na nini ulikopo hauko vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue hapo kwenye upande wa coin ni nini na hiyo wallet
Utakuwa okay, nimekuelewa. Itakuwa ni changamoto ya mtandao kipindi naelezea, kwa hiyo utasikiliza recorded ya darasa, maana kipengele nimekielezea, nimekirudia rudia sana.
hiyo exchange.
Kwa hiyo utasikiliza recorded utaelewa vizuri tu. Okay, muda wetu sasa umeisha. Niwapongeze watu wote ambao mmeweza kujoin leo kwa ajili ya kujifunza. Kesho tutaendelea na kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi. Niwapongeze wote ambao mmeweza kujoin kwa wakati, mmeweza kustay hapa toka tumeanza hadi tumemaliza. Kesho tutaenda kuzungumzia kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi. Tunadhani tutaanza kuingia deep kuijua jinsi gani sasa unaweza ukaanza kutrade, jinsi gani unaweza ukaweza kuzipata, kuzinunua shitcoin, utazinunulia wapi kwenye hiyo wallet, utafanya nini. Vitu hivyo tutaenda kuvizungumzia kwenye darasa la kesho. Kwa hiyo mtu yeyote asikose recorded ya darasa hili. Kwa mtu ambaye anataka kusikiliza tena aone ni jinsi gani anaweza akaifungua Trust Wallet, akaitumia Trust Wallet, anataka akaone Binance jinsi ilivyo na kila kitu, nitatuma hiyo recorded ya darasa kwenye group. Kwa hiyo kwa sasa hivi natakia watu wote usiku mwema.